Ewa. Msimamishe shemeji yenu. Asante sana. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kuelekea katika shamla shamla za dabi ya Kariakoo tarehe 19, yani Jumamosi ya wiki hii, kutakuwa na mtanange kati ya Simba na Yanga. So msemaji wa Simba Ahmed Ally ameweza kutamba mbele ya waandishi wa habari akitoa tambo zake dhidi ya Yanga kuwa wao wanaenda kushinda. Kama unavyojua, takwimu zinaonyesha kuwa hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga ni timu zenye ushindani sana, ni timu ambazo huwa zinapania sana. So katika interview ambayo alifanya jana Ahmed Ally, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana ni Ahmed Ally kuweza kumtambulisha msichana ama mpenzi wake mbele ya waandishi wa habari. Kama unavyoona hapo, wazee wa Yanga waliweza kufurahi sana hichi kitendo ambacho Ally Kamwe aliweza kufanya mbele ya interview. Aliweza kumuita mdada huyo hapo mbele ya interview na kutambulisha kuwa huyo ndiye shemeji, wamuite ndo shemeji. So watu wengi sana waliweza kufurahishwa, na ukiangalia katika mitandao kijamii mashabiki wa Simba waliweza sana kumpongeza Ally Kamwe kwa kile ambacho anakifanya. Na ukizungumzia Ally Kamwe ni mmoja wa wasemaji ambao wanafuatiliwa sana nchini Tanzania na East Africa hapa, anafuatiliwa sana na ana followers wengi sana katika mtandao wa Instagram kutokana na vile vitu ambavyo huwa anavifanya mara kwa mara katika mtandao huo wa Instagram, kutokana na utani ambao huwa anautengeneza pale Instagram. So inamweka ramani kuwa ni moja ya wasemaji wa klabu ambao wanafanya vizuri sana. Ukimtoa Haji Manara, basi anayefuata anaweza kuwa ni Ahmed Ally kwa kuwa na numbers kubwa katika mtandao wa Instagram. So kuelekea katika mechi hiyo ya Simba na Yanga, shamla shamla zimekuwa nyingi sana, hasa katika upande wa Simba wamekuwa wakifanya tambo nyingi sana na interview nyingi sana kumkabili mpinzani wake ambaye ni Yanga. Lakini kwa upande wa Young African hakuna tamko lolote au interview yoyote ambayo imefanyika. Vikosi hivi vya Simba na Yanga mpaka sasa hivi vimekuwa na ubora mkubwa sana. Ukiangalia Simba nayo ina vijana ambao wana kasi kweli kweli na vijana wengi ni wapya, lakini ukija kwa upande wa Young African wana wachezaji ambao ni bora kweli kweli, kuanzia mabeki mpaka washambuliaji. So tutegemee kuona itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana ambao hujawahi kutokea. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, na ukipenda zaidi tafadhali like na ushare video kwa ndugu jamaa na marafiki. Chao.
na hotuba yake, lakini kabla sijamaliza mwenyekiti, kuna mali moja nimeiona pale imenichanganya vibaya vibaya. Hebu sogea kidogo hivi. Ewa. Msimamishe shemeji yenu. Asante sana. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada. Kwa hiyo kama yuko na mwenzie hapa tutazungumza, lakini nimeshindwa kujishikilia, imenibidi niseme ukweli. Tukutane Benjamin Mkapa.